Akifungua mafunzo ya siku 3 ya utafiti juu ya namna bora ya kufanya biashara hapa nchini yaliyoandaliwa na Baraza la Usimamizi wa Mfumo wa Utoaji wa Leseni kwa watendaji wa taasisi mbalimbali, amesema bado nchi ina fursa ya kupiga hatua kubwa katika uwekezaji na kuzishauri sekta binafsi kushirikiana na serikali katika kuimarisha maeneo ambayo yamebainika kuwa na changamoto.
Ya serikali kwamba baada ya utafiti, ripoti itaonyesha ni maeneo gani ambayo yamefanya vizuri kutokana na kupungua kwa hatua. Kama mnavyojua, serikali tangu mwaka 2013 imefanya mabadiliko makubwa sana kwa kuanzisha vyombo mbalimbali ikiwemo Baraza la Leseni, ikiwemo BPRA na kuna sehemu zingine ambazo zote hizi ni hatua zilizochukuliwa na serikali. Matumaini yetu kwamba hatua hizi zimechukuliwa, tutaona angalau tutaona mabadiliko katika utaratibu mzima wa kufanya biashara.
Katibu mtendaji wa Baraza la Usimamizi wa Mfumo wa Utoaji wa Leseni, Rashid Salim, amesema kuwa utafiti wa ndani uliofanywa na taasisi hiyo mwaka 2019 umebainisha kuwa bado zipo changamoto zinazokwaza uwekezaji ikiwemo usajili wa ardhi, msongamano wa makontena bandarini na kuchelewa kwa mashauri ya biashara.
Mimi nitatoa mifano katika ripoti ya mwaka 2019 ambayo tathmini tulioifanya. Maeneo ambayo yalikuwa bado kidogo yana changamoto yalikuwa ni kwenye usajili wa masuala ya ardhi, uagizaji na usafirishaji bandarini, kuna congestion au kuna msongamano hapo makontena mkubwa sana, ni maeneo ambayo kidogo hayakufanya vizuri. Na maeneo mengine yaliyolalamikiwa kwa muda mrefu ilikuwa ni kupeleka mashauri ya biashara.
Afisa kutoka TanTrade, Tahir Musa, akiwasilisha mada ya njia rahisi za ufanyaji wa biashara, amesema ni lazima kuzifanyia tathmini baadhi ya taratibu, kupunguza muda wa uwekezaji na gharama na utitiri wa kodi.
World Bank huweka indicators katika kufanya hizi tathmini, na indicators zilizotumika kuipima Zanzibar kwa kipindi hicho cha mwaka 2010, ya kwanza ilikuwa ni starting business, yani utaratibu wa kuanzisha biashara. Leo umetoka wewe umesema leo kuanzisha biashara, ilikuwa ni indicator ya kwanza hiyo.
Nikiripoti Jamila Thabit, ZBC.